Na mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikuoneshe current situation hapa jijini Nairobi kwa sababu George Natembeya amefikishwa mahakamani, mtazamaji wangu, na nataka nikuoneshe vile Wakenya wana react, mtazamaji wangu. Nilikuambia kwamba kama kuna jambo ambalo serikali ya Kenya Kwanza walikosea ni kumweka ndani George Natembeya, kwa sababu jambo la kwanza wamemuongezea umaarufu zaidi. Wale watu ambao wamemfuatilia George Natembeya sasa ni wengi sana, na sasa hii nimeona kwamba watu wa Western Kenya pamoja na watu wa Mlima Kenya wameshikana pamoja kuweza kumtetea George Natembeya, kwa sababu wanasema kwamba ukweli wa mambo, wanasema kwamba Wakenya wanajua kabisa kwamba hakuna kosa ambayo George Natembeya amefanya. Kosa kubwa ya George Natembeya ni kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza na kumkosoa Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula. Nataka hata kabla hujaendelea kuzungumza zaidi ni kuonesha vile mambo yanaendelea pale. Kama vile unaona hapo kwa screen, nadhani unaona George Natembeya pale ameweza kufikishwa mahakamani. Na mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe tu vile mambo yanaendelea kidogo, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Ngilo. And finally, Mr. Oguli.
That is Mr.
Oguli. Oguli.
Appearance for the second accused.
Hivi venye nanawa hivi ndio nanawa Ruto. Nimenawa Ruto kabisa. Nimenawa Ruto. Nimenawa Ruto. Ruto Kasongo nimekunawa. Nimekunawa na Trans Nzoia nimekunawa kabisa. Nimenawa. Hii ni one time. Wewe ni one time. Ruto tawe. Ruto tawe. Ruto tawe. One time. One time. Nimekunawa.
Mweke.
Nimekunawa. Nimekunawa tena kabisa. Ruto enda kabisa vile umeguza Natembeya kwenda kabisa.
Na umweke huko.
Tumekunawa. Wewe enda nyumbani.
Ruto kuanzia leo, hata si kuanzia leo, kuanzia jadi wakati uingie kwa uongozi huu, Ruto umekataliwa kila mahali. Ruto hata mtoto mwenye anaenda kuzaliwa kesho amekukataa. Ruto umeharibu uchumi. Ruto ujue ya kwamba vijana hawana kazi. Kazi ambayo tuko nayo saizi ni kuongea kukuhusu wewe. Kazi ambayo tuko nayo saizi kama vijana ni kukuangalia unafanya kazi ama unafanya nini. Ruto hauna chochote ambacho unaweza tuambia saizi. Ruto, tukikumbuka vizuri wakati ulipotafuta kura, ulituambia yale ambayo ulikuwa unafanyiwa. Kumbe wewe ndio yale ambayo ulikuwa unafanyiwa na ndio unafanyia wenzako saizi. Ruto, nakwambia hivi, achana na Natembeya, achana na Gachagua. Ile maneno ambayo umefanya leo katika boma la Natembeya, sisi kama Waluhya tumekataa.
Tumekataa.
Na wacha nikuambie, Natembeya angekuwa kwa boma lake, nakuambia ukweli, haunge thubutu kumshika.
Kabisa.
Hata wewe mwenyewe umeona, umeshajaribu, umeshaona 2027 you are not the president. You are not going to be the president of Kenya. Waluhya umeshika Natembeya, umeshika roho za Waluhya. Wacha nikuambie Mr. Ruto, hujaona Waluhya kama wamekasirika. Mara hii tunaenda kukasirika my friend, utajua haujui.
Umundu.
Nakwambia utajua haujui. Wacha nikuambie sasa, jaribu kushika Wamunyoro sasa, jaribu kushika Mr. Gachagua.
Heartbeat ya Kenya.
Leo ungejaribu roundabout, tulijaribu tu kidogo.
Yes.
Tulikuwa tunafikiria umeshika Gachagua.
Yes.
My friend, ungejua haujui. Jaribu kushika kijana ya mlima. Utajua kumbe mlima ni ya Waluhya na kabila zingine.
Saa hizi Gachagua amekanyaga kwa viatu ya kila mtu. Kwa nini tunasema Gachagua tosha? Ni kwa sababu Gachagua anasema ukweli. Kwa nini unatikisika? Kwa sababu Gachagua amezindua chama yake. Kwa sababu umeshajua unaenda nyumbani. Mr. Ruto, wacha nikwambie, ukitaka kujua roho za vijana zimekaa wapi, shika Gachagua ndio utajua haujui. State House si mbali. State House si mbali, my friend. Tutakuja huko. Tutakuja mundu humundu. Wacha nikwambie, tumetulia leo. Usipowachilia Natembeya kesho, tutakukujia. We are coming for you. Na utashangaa. Thank you very much.
So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ambaye anaonekana kuwa yeye ndio kingpin wa huko Western Kenya, na ni kingpin ambaye amekubalika na watu wengi kwa sababu amekuja kuwaambia watu kwamba Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamekuwa kwa serikali kwa zaidi ya miaka 30, lakini hakuna mabadiliko upande wa Western Kenya. Mabadiliko hakuna. Yaani mambo ni yale yale tu ambayo yamekuwa yakijirudia kwa sababu hawa viongozi wamekuwa kwa serikali miaka 30 lakini hawajali watu wa Western Kenya. So George Natembeya pamoja na huyu kijana mwingine ambaye anaitwa Peter Salasya, hao ndio watu pekee ambao wanaonekana kwamba wataleta change upande wa Western Kenya, na ndio maana unaona wanafuatiliwa sana. Juzi bwana Salasya alikamatwa na jana George Natembeya akaweza kukamatwa. So hii inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, ukiona hao watu wanashikwa inamaanisha kwamba kuna kitu kimeonekana ndani yao, na wanaonekana kwamba wasipoangaliwa wataenda na watu wa Nyanza wa Western Kenya wote. Vile Babu Owino na Edwin Sifuna wanaweza enda na watu wa Western na wa Nyanza region wote wasipoangaliwa. Inaonekana kwamba Western Kenya itapotea na Natembeya pamoja na Peter Salasya, kwa sababu watu wamefunguka akili sana. Nilikuambia kwamba vile tulifanya uchaguzi 2013, 2017, 2022 itakuwa tofauti sana 2027, kwa sababu saa hii watu wamechanjaruka sana. Watu wamejua viongozi ni kina nani. Watu wanaweza kuangalia mtu na wakasema kwamba huyu ni kiongozi ambaye tukimpitisha ataenda kutusaidia. Sio ile wakati tulikuwa tunasema kwamba usimpigie, umpigie atapita tu. So saa hii watu wamekuwa wajanja sana na wanaangalia kiongozi ambaye anafanya kazi na sio yule ambaye anaongea sana. So nataka uniambie mtazamaji wangu hapo chini katika sehemu ya comment section, unadhani kwamba George Natembeya kuna kosa amefanya ama kosa kubwa ni kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza? Kwa sababu tunajua kwamba Natembeya amekuwa mstari wa mbele kuikosoa serikali yake William Samoei Ruto. Huenda ikawa hiyo ndio sababu ambayo imemfanya William Ruto akamshika, ama unaona namna gani? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.